Katika sheria ya kimchezo moja kwa moja iko wazi, Simba anajua, Yanga anajua.
Naam. Kwamba eh, eh.
Hawa ni mabigi katika ligi, umenielewa? Hao wanajua.
Mm.
Haikuwa sababu ya Yanga kumzuia Simba kufanya mazoezi katika siku husika.
Bwana, assalamu alaikum Sheikh Matola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante sana.
Shekhe bwana, baada ya kushindwa kufika katika kiwanja Estadio de Mkapa, Simba Sport Club, Yanga wameamua wafuate kule kwao.
Ndio. Unajua sababu za kutokufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ziko wazi kisheria na kanuni.
Mm.
Kwa kuwa sisi tumekwenda katika siku ya kisheria kwenda kutrain. Mimi kwanza inatakiwa nitambulike kwamba mimi naitwa Mrisho Ali Mrisho Kidete aka Matola.
Mm. Kidete. Naam, shekhe, watu wanapenda kukuita Matola.
Sasa kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club kupitia tawi la Mpira Pesa Magomeni, lakini unajua kuna mashabiki wanachama na mashabiki oyaoya.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa hao watu ukienda kuwatofautisha katika makundi hayo, unaweza ukakuta sababu nyingi sana ndani ya mpira.
Mm. Mm. Mm.
Kuwekwa mpira ukawa wa duara, basi una mzunguko wa nyuzi 360.
Mm. 360.
Sasa zile nyuzi 360 ukizigawanya nusu yake utapata majibu.
Mm.
Ukienda robo ya 360 utapata majibu, unawakuta wale oyaoya.
Mm. Naam.
Sasa sisi tu watu ambao tumekamilika tuna 360, huwa tunaufuatilia mpira na kuuchambua mpira kwa kina, kwa kina.
Mm. Kinaga ubaga.
Unajua sababu ya kukosekana kisheria, Simba ilikuwepo siku moja kabla, inatakiwa afike muda husika kwenda kutreni na kuangalia pichi inasemaje, ili akifika siku ya mchezo ajue anavaa kiatu gani, ajue anautumia vipi uwanja, kasoro zipi zilizopo ndani ya pichi, anakuwa tayari kashazitambua.
Mm. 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 Naam.
Hakuna kanuni ambayo inakataza mpinzani wa
Mm.
mchezaji husika wa timu husika aweze aende katika uwanja husika na akaenda akazuiliwa kufanya mazoezi alafu mchezo ukafanyika.
Mm. Lakini shekhe, tunapozungumzia sekeseke la jana mpaka ikafanya mpira kuhairishwa, sheria zinasema kulingana na Yanga sasa, sheria zinasema kwamba ukitaka kuja kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo wasiliane na timu ambayo ni wenyeji pamoja na mamlaka, lakini Simba haikufanya hivyo.
Yaani unajua Jimmy, katika sheria ya kimchezo moja kwa moja iko wazi, Simba anajua, Yanga anajua.
Mm. Naam. Kwamba eh, eh.
Hawa ni mabigi katika ligi, umenielewa? Hao wanajua.
Mm.
Haikuwa sababu ya Yanga kumzuia Simba kufanya mazoezi katika siku husika.
Mm.
Kuna kitu tu yeye atakuwa amejiandaa nacho na kakiona.
Mm. Mm.
Na ili utambue kwamba yule kajigundua kitu alichokifanya, mazingira ambayo ameyafanya, na akaona kabisa huyu nikimruhusu hapa yanakuja kumkaba yale mazingira.
Mhm.
Jana kaingiza timu yeye mwenyewe, kuingiza timu yeye mwenyewe, lakini hajapita mlango husika, kapita mlango wa uwani.
Mm. Kapita mlango wa nyuma. Eh.
Sababu ya kuukwepa, na wakati umeingia peke yako, wewe peke yako, na uwanja ni wa kwako, sheria ya kwako, siku yako.
Yuko peke yake. Au alikuwa na
Kwa nini ukwepe mlango wa barazani unaenda mlango wa uwani?
Mm.
Hivyo vitu shekhe vinatia mashaka hadi kwa wanachama wao wenyewe wa Yanga.
Wana Yanga kumbe mliingia mlango wa uani bwana eh?
Wenyewe wamepita mlango wa uwani na vitu viko wazi, vitu viko wazi.
Eh.
Kama wewe kufanikiwa kuchukua matokeo hayo kwa jana, basi sasa sisi tunakuambia nenda wafate wana habari wenzio, wanazo hizo, watakunyonyea, utaunganisha doti.
Mm. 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 Mm.
Maana hawa Yanga michezo ya ajabu ajabu wao ndio wanaipenda.
Mm. Eh.
Lakini sasa Simba leo nimekaa sehemu wote wanasema Simba kuna wachezaji wawili wamejivunja kwa sababu ya kuihofia mechi.
Eh. Eh.
Shehe, timu imesajili wachezaji wangapi?
Turudi hapo hapo kwenye mambo ya ajabu ajabu.